Hizo ni baadhi ya wale waliobomolewa makazi zao mwezi uliopita.
Huku kuvunjiwa nyumba nilijisikia vibaya sana, kwa sababu mimi naishi na familia ya zaidi ya watu 8, lakini mheshimiwa wetu kwa juhudi zake akatuambia kuweni na subira na title deed zenu zitatoka.
Kwa sababu nyuma nilikuwa naishi na wasiwasi, sijui nitaondolewa, sijui nitabaki, lakini leo niko na nguvu. Mtu yeyote akija akiniambia nipake na mimi namtolea hati yangu, niko na nguvu.
Nilikuwa naona sitapata, kumbe nilikuwa nitakuja nipate hii kitu. Nashukuru mheshimiwa vile ambavyo ametutengenezea, hata leo nimepata leo.
Kila mtu ako na stakabadhi yake, kwa hiyo moving forward, kuanzia next week kila surveyor atakuja ataonyesha kila mtu mahali pake, ataweza kuanza makao upya vizuri.
Cheti ni mtumie vizuri. Mtumie nini? Unaweza pewa mikopo kwa benki, na pia utakuwa unajisifia kwamba sasa niko na pahali pangu, si ndio?
Yule mwenye anajua hana stakabadhi hatoke kwa hiari, kwa sababu tutatumia njia nyingine sasa. Na hiyo ndio tulikuwa tunapeana muda, ndio ukisombwa upelekwe ushtakiwe na trespass, usiseme hukuambiwa.
Kama hutaridhika, enda kotini. Hapana enda, hapana kuja kusumbua watu hapa. Ukileta maneno yako hapa tutakushika na tupeleke pahali unastahili.
Sisi hapa ni squatter. Wale wenzetu pale Gazi ni squatter, lakini ni squatter wa Gazi atolewe aletwe mahali mimi nilipo, mimi nipelekwe nowhere. Hili ni jambo la kutushangaisha.
Bado sisi ni watu wa Msambweni Development, na kama Msambweni Development haitawaangalia mali wa kuwapeleka halali, iliwatriki ikawaonyesha mashamba ya wenyewe, sisi tuko hapa na tunawasubiri.
Tunateseka, tunakaa kwa mvua, kwa baridi na watoto tukiwa na watoto. Kwani hii serikali sisi haitupasi?
Kwa hiyo wale wote ambao labda hawakuwa katika upande wa Msambweni, hawakuwa katika upande wa ile ardhi iliyopimwa ya Gazi community, lakini ni watu ambao tumeishi nao, tunawajua. Kwa hiyo hao wote nitahakikisha tutakaa na committee, tutakaa na Msambweni, nitakaa na Msambweni Development, hawa wote maslahi yao tutayaangalia.
Hapo ninasema shukrani sana kuandamana nasi kwa taarifa zetu hadi tumefika tama na tamati na mwisho wa habari zetu za Pepeta TV mida ya saa 7 mchana. Mpenzi mtazamaji, jina langu ni Haron Mulati. Tupatane mida ya saa 1 na kwa taarifa zaidi zaidi tena zaidi, mpenzi mtazamaji. Lakini ningependa kushukuru wale ambao wamefanikisha taarifa hizi za leo za Pepeta TV saa 7 mchana, nikianza na mpiga picha wangu ambaye amekuwa ni Vixon Akoyo na vile vile amekuwa ni mwelekezi upande wa pili kwenye taarifa hizi. Shukrani zaidi, Mola aweze kukubariki. Tupatane saa 1 juu ya alama.